Tunaangalia swala zima la kupatikana kwa mfungaji bora wa ligi kuu. Tafsiri yake ni kwamba ligi inapomalizika anapatikana mfungaji bora, yani kontawa wa ligi kwenye eneo la ufungaji. Tumeshazoea kuona kawaida, ile kanuni ya kawaida, mfungaji bora ni yule ambao anakuwa na magoli mengi, na ligi yetu ya Tanzania imekuwa na utamaduni kama huo. Baada ya ligi kumalizika, yule ambaye mwenye magoli mengi anakwenda kuwa ndiye mshindi, anapata kiatu cha dhahabu kile golden boot. Sasa ikaja ikatokea mchezaji Simon Msuva wakati huo anaitumikia Yanga na Abdurahman Musa wakati huo anaitumikia Ruvu Shooting, wakafungana, yani wametai idadi ya magoli ya kufunga. Matokeo yake ni kwamba kwa kuwa kanuni haielezi baada ya hawa kulingana nani anakwenda kupata kiatu, ikabidi wote wapewe hiyo zawadi. Sasa ikaenda ikatokea tena kwa Saido Ntibazonkiza wakati anaitumikia Simba na Fiston Mayele wakati anaitumikia Yanga, wakatai pia magoli, wamelingana. Ikawa hivyo hivyo, maneno maneno, kila mmoja anavuta upande wake kwamba fulani ndo apewe hicho kiatu. Watu wa Simba wakawa wanataka Saido apewe kiatu, watu wa Yanga wakawa wanataka Mayele apewe kiatu. Kwa hiyo mzozo ulikuwa ni mkubwa sana mitandaoni huko, watu wakawa wanazungumza na nini. Bodi ya ligi wakati huo ikawa kimya kidogo, kwa sababu kanuni ilikuwa haielezi moja kwa moja wakilingana hawa watu wanakwenda kufanya nini. Lakini tunashukuru sana bodi ya ligi imeshaweka utaratibu mzuri, na tunategemea kuona kwamba ikitokea tena wachezaji wakalingana idadi ya magoli, kanuni ipo inajielekeza moja kwa moja, na kanuni yenyewe inasema, na hii ni kanuni ya 11, vikombe na mataji, inaeleza wazi kabisa. Kifungu cha 13 sehemu ya kwanza inasema goli la kawaida linalofungwa litakuwa na alama 2 na goli la penati linalofungwa itakuwa na alama 1. Kwa hiyo mchezaji atakayekuwa na alama nyingi moja kwa moja ndiye anatangazwa kuwa yeye kontawa katika ufungaji, anakuwa ndiye mfungaji bora. Hii hapa nazungumzia ikiwa wachezaji wamelingana idadi ya magoli. Sasa ikionekana katika eneo hilo, sehemu hiyo ya kwanza ama kipengele hicho cha kwanza wamelingana kila kitu, kinakuja kipengele cha pili ambacho nakwenda kuangalia ni mchezaji gani ambaye amecheza muda mchache kuliko mwenzake. Sawa, huyu amefunga magoli 15, huyu ana magoli 15. Lakini haya magoli 15 yamepatikana kwa muda gani? Kwa hiyo mchezaji ambaye ataonekana ametumia muda mchache zaidi katika michezo yote aliyocheza, yeye ndiye atakayetangazwa kuwa mfungaji bora wa ligi. Na hivyo pia vikiwa vimelingana, inakwenda katika kipengele kingine cha tatu ambacho kinasema kwamba huyu aliyefunga magoli 15 na huyu amefunga magoli 15, yupi amefunga magoli mengi ugenini? Kwa hiyo ikitokea yule ambaye amefunga magoli mengi ugenini, yeye ndo anaonekana mwamba. Kwa hiyo kanuni itamtambua kuwa ndiye mshindi na ndiye atakayepata tuzo ya kuwa mfungaji bora wa ligi husika. Hapo maana yake ni kwamba hii kanuni imekwenda kuondoa utata. Kumbuka kuna kipengele namba 1, idadi ya alama, yani goli la kawaida ni alama 2 na goli la penalty ni alama 1. Sasa pale wachezaji wanakwenda kuangalia idadi ya alama. Hicho ni kipengele namba 1. Ikishindikana kwenye kipengele namba 1, ndio inakuja kipengele namba 2, kuangalia ni nani ambaye amecheza muda mchache zaidi. Hapo anapatikana bingwa na anakabidhiwa zawadi yake. Lakini na hiki nacho kikishindikana, basi moja kwa moja kinakwenda kuamuliwa na kipengele namba 3 ambacho hicho sasa kinatafuta mchezaji gani ambaye amefunga magoli mengi katika mechi za ugenini. Unafahamu kucheza mechi za ugenini na nyumbani kuna advantage zake zile. Kwa hiyo mechi za ugenini zinatafsiriwa kwamba ni mechi ngumu mno. Mwenyeji ambao anakwenda kucheza naye anakuwa amejiandaa vya kutosha, kwa anapata ile home advantage. Kwa hiyo sasa huyu mchezaji akiwa amefunga magoli mengi ugenini, tafsiri yake ni kwamba yeye ndiye anakuwa amemzidi mwenzake aliyefunga magoli mengi akiwa nyumbani. Anakwenda kutangazwa kuwa yeye ndiye mshindi wa kiatu cha dhahabu, kwa maana kiatu cha ufungaji bora wa ligi kuu. Usisahau kusubscribe channel hii kwa ajili ya kupata maelezo mengi mazuri, ufafanuzi, lakini uchambuzi na pia vile vile elimu kama hii ambayo tunaitoa na kukumbushana katika mambo mbalimbali yanayohusu mambo ya kimichezo. Mimi ni Omar Katanga, endelea kuwa nasi ili tuweze kufuatilia mambo kadha wa kadha ambayo utakuja kuyapata hapo baadaye.